Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Just bana, moja studio ambazo nitakuwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoka asili bana. Kumbe mlembo Tunda Kapasino bana anamkataza mtoto wake Lola bana kwenda nyumbani kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya siku ya juzi bana kusambaa kwa video zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana aka the Tanzania Sweetheart bana akiwa na mzee mzima Whozu. Hii ni kama jibu hivi ambalo Wema amemjibu mwanadada Tunda Kapasino kwa sababu tokea kumesambaa kwa taarifa ya kwamba Wema na Whozu wamegombana bana, Tunda Kapasino amekuwa akizungumza mambo mengi sana kwa jamii kuonesha kwamba Whozu hawezi kuishi na mwanadada Wema kwa sababu Wema sijui azai na mambo mengi ambayo Tunda Kapasino amekuwa akiyazungumza kama vile kurusha vijembe hivi kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya Whozu kuondoka kwa Wema kwenda nyumbani kwa mwanadada Tunda Kapasino, na Tunda Kapasino kuzungumza mambo kama hayo ambayo nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Na hii sio mara ya kwanza Tunda Kapasino bana kumrushia maneno mwanadada Wema Abraham Sepetu. Mara kadhaa amekuwa akimrushia vijembe Wema Abraham Sepetu kwa mitandao ya kijamii, kumuita kwamba adhai sijui amini asiwe anamng'ang'ania Lola kwa sababu ajui ni uchungu gani ambao yeye ameupata kwa huyo Lola, kwa maana kwamba haujui uchungu wa mtoto. Sasa kwa nini amekuwa akijifanya anampenda sana mtoto wake, jambo ambalo kiukweli limewashangaza sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba kiukweli bana ndo maana wazazi wale ambao mama wa kambo wanakuwa hawapendi sana watoto wa wanawake wenzao, kwa sababu hawa wanawake bana huwa wanakuwa na lugha chafu sana pindi ambapo anapoona yule mama wa kambo akimlea yule mtoto, kwa sababu Wema bana alikuwa akimtreat vema sana huyu mtoto wake Lola, amini mtoto wake Tunda anajulikana kwa jina la Lola, kuonesha namna gani ambavyo anampenda yule mtoto, na mengi alikuwa akiyazungumza mwanadada Wema kwa kusema kwamba Tunda Kapasino hana muda wa kumlea mtoto, kwa hiyo yeye amediriki kumlea babake, kwa maana kwamba babake yule mtoto hapa anamzungumzia Whozu pamoja na yeye Lola, na tuliona bana namna ambavyo amekuwa akimtreat sana Lola, na kiukweli wakati taarifa zinasambaa kwa mtandao jamii kati ya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana amegombana na mzee mzima Whozu, mashabiki walizungumza mengi sana kusema kwamba Lola anaenda kuishi maisha gani, kwa sababu Lola bana alimzoea sana mwanadada Wema Abraham Sepetu, na tuliona kipindi ambacho Lola bana anaondoka kwa mwanadada Wema yupo nyumbani kwa Whozu kwa yule dada wa kazi, alikuwa akimforce sana yule dada wa kazi kwamba ampeleke kwa Chimama, kwa maana kwamba ni mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kiukweli Lola alimzoea sana mwanadada Wema Abraham Sepetu, na watu walizungumza mengi kusema kwamba maisha ya Lola bana yanaenda kuingia dosari kwa sababu amekuwa akimzoea sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa baada ya ugomvi wao bana kuisha, tuliona bwana mkubwa Whozu alirudi kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi kile, na tukija tukaona mashabiki walizungumza mengi sana kusema kwamba ni ngumu sana Wema na Whozu kuachana. Tukija tukaona baadaye Lola pia alirudi nyumbani kwa mwanadada Wema, na Wema kiukweli ana roho nzuri sana kwa huyu mtoto wake, sababu kuishi na mtoto ambaye mamake amekuwa akikuzungumzia vibaya kwa mtoto jamii inahitaji moyo, lakini yeye kwa upande wa Wema bana aliyafunika yote hayo na kuendelea kuishi vema na huyu mtoto bana, kwa maana kwamba Lola ambaye ni mtoto wa Tunda ambaye amezaa na bwana mkubwa Whozu bana alikuwa akiendelea kuishi naye, hakujali yale maneno ambayo mamake aliyazungumza na mambo mengi alionekana kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa huyu mtoto Lola. Sasa walipokuja kugombana tena na bwana mkubwa Whozu bana tuliona kwamba mwanadada hapa namzungumzia Tunda Kapasino alikuwa akizungumza mengi sana kama hayo ambayo nimekusogezea mpenzi Fimbo Media, kumwambia Wema ya kwamba azai na mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza kuonesha ni magani ambavyo amekuwa akimchoma sana roho mwanadada Wema, na kusema kwamba kwa sasa hivi Whozu ni wa kwake, asitarajie tena Whozu atarudi tena kwenye maisha yake, na mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Tunda Kapasino kama vile kumchoma roho mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kimeonekana baada ya Whozu kuondoka nyumbani kwa Wema kwenda kwa mwanadada Tunda Kapasino, na kuonesha kwamba kama vile Whozu hivi amekuwa akiwachanganya hivi Wema na mwanadada Tunda Kapasino, kwa sababu kila anapogombana na Wema anakimbilia kwa Tunda, na Tunda anapompokea Whozu anakuwa akimtukana mwanadada Wema na mambo mengi kama hayo ambayo nimekusogezea mpenzi Football Media, na nadhani ya kwamba huenda kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao utakuwa umeyasikia haya ambayo nimekusogezea pia mpenzi Football Media hapa kwenye channel yetu ya Biomedia bana. Sasa baada ya Whozu bana kupatana na Wema ile siku ya birthday ya bwana mkubwa Whozu, tuliona bana penzi lao kama vile lilirudi.
Na Wema alizungumza mengi sana kumhusu Whozu, kusema kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza akamgombanisha yeye na Whozu, Whozu ni wa kwake, na mambo mengi ambayo amekuwa akiyazungumza Wema, kama vile kujipiga kifua kuonyesha kwamba yeye Tunda Kapasino hana uwezo wa kukaa na Whozu, Whozu ni wa Wema bana, kama alizaa naye alizaa naye, lakini swala la kuzaa naye haliwezi kumfanya mtu aendelee kuishi na wewe kwa sababu ulizaa na wewe bana, ni ngumu sana. Ndio maana Wema bana amekuwa akijipiga kifua kuona kwamba yeye bana hivi sasa ana nafasi kubwa sana kwa Whozu. Ndio maana Whozu kila anapoondoka nyumbani kwake baadaye wanakuja wanapatana na mambo mengi ambayo aliyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonyesha kwamba kama vile alimplease hivi, kwa maana kwamba kumwomba msamaha Whozu yale yote ambayo amepita, wagange yajayo. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza Whozu na Wema bana wako nyumbani pamoja, wanapika na kupakua kuonyesha kwamba tayari yale yote ambayo yalipita yameshapita. Sasa mwanadada Mange Kimambi kama nilivyokuambia hapo siku ya jana bana ametoboa siri kwa kusema kwamba mwanadada Tunda Kapasino amemzuia mtoto wake kwenda kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kwa babake Whozu, kwa maana kwamba Whozu kila anaporudi kwa Wema lazima arudi na mtoto wake Lola, lakini mara hii bana Tunda Kapasino kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza Mange Kimambi ni kwamba amemkataza mtoto wake Lola kurudi kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, kuonyesha namna gani ambavyo hataki Wema aendelee kumtreat mtoto wake, kwa sababu mtoto wake inaonekana kwamba kama vile au ina maadili mazuri, kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza mwanadada hapa. Namzungumzia Mange Kimambi all the way from Marekani, kuonyesha kwamba kama vile Lola anasoma picha gani, mara leo baba yake amefukuzwa nyumbani kwa Wema, mara anarudiana, mara amefukuzwa, mara anarudiana, kuonyesha namna gani ambavyo kama vile wanamchanganya mtoto kisaikolojia. Na ndio maana Tunda Kapasino ameamua kumzuia mtoto wake mara hii asirudi kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu wanaamini kwamba Wema Abraham Sepetu hataweza kudumu na Whozu, lazima ataachana tena, alafu baadaye mtoto wake ataendelea kuteseka, mara anarudi kwa Wema, mara anaondoka, mara anarudi. Hiki kitendo bana kimemchukiza sana mwanadada Tunda Kapasino na kuonyesha namna gani ambavyo pia amemind bwana mkubwa Whozu ya kwamba yale yote ambayo Tunda Kapasino amekuwa akiyazungumza kwa mtu wa kijamii kumuhusu Wema amekuwa si bure, kwa sababu amekuwa akijipiga kifua kusema kwamba Tunda ameni Whozu hataweza kurudi kwenye maisha ya mwanadada Wema, lakini Whozu kama vile kumsikiliza hivi Tunda Kapasino ameamua kurudi kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni jambo ambalo kimekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa wewe mpenzi from Bio Media, nini ambacho tunazungumza kuhusiana na hili ambalo amelizungumza mwanadada Mange Kimambi la kwamba Tunda amekuwa akimkataza mtoto wake asirudi nyumbani kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu? Nadhani kwamba ni vizuri kweli kumkataza mtoto kwenda kwa mzazi wake ambaye amekuwa akimzoea. Hem, drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama unasogezea, unadhani kwamba itajenga picha gani kwa mtoto Lola kwamba kwa nini mamake amekuwa akimkataza asiende kwa mwanadada Wema? Unahisi kwamba alichokifanya mwanadada Tunda Kapasino ni kitu kizuri kweli cha kumkataza mtoto wake asiende kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kufuatia haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend mtoto kijamii kwamba wamekuwa wakigombana mara kadhaa na Whozu, mara anarudiana, mara anagombana? Ni kitendo ambacho Tunda amekuwa kama vile amemind hivi kuona kwamba mtoto wake kama vile anateseka. Ni kweli mtoto wake anateseka au unadhani kwamba Tunda Kapasino amemind tu kumuona Whozu kurudi kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba Wema Abraham Sepetu na mzee mzima Whozu bana watagombana tena juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakuwa video. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.